Kuweza kutangaza matokeo ya vijana wetu waliofanya vizuri na wale waliofanya wastani na makundi mbalimbali ya matokeo mwaka 2018. Sasa leo nimewaita hapa kwa ajili ya kuleta matumaini kwa wahitimu wa kidato cha 4 kwa mwaka 2018 kwamba serikali ya awamu ya 5 inawapa fursa ya kufanya mabadiliko ya machaguo ya taasisi, yani combination, na kozi mbalimbali walizochagua kwenye fomu ya F4 self form. Fursa hii itawawezesha wanafunzi kurekebisha machaguo yao kulingana na ufaulu waliopata kwenye matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2018 yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani Tanzania, yani NECTA. Wanafunzi watakuwa na uwezo wa kubadilisha machaguo yao au kuchagua kidato cha 5 kwenda chuo au kutoka chuo kwenda kidato cha 5. Yaani maana yake katika zile self form wengine kipindi kile alipendekeza kwamba yeye anaenda katika combination fulani ya kidato cha 5. Lakini mwingine inawezekana singine katika zile self form anasema kwamba nataka aende chuo cha ufundi. Sasa baada ya matokeo yale, ndio maana tunatoa hiyo fursa sasa wanafunzi kujitafakari sasa, aidha kuchagua nini anataka kufanya. Ndugu wanahabari, Ofisi ya Rais TAMISEMI imetoa fursa kwa wahitimu kuchagua machaguo yao ili kutoa mwanya zaidi kwa wanafunzi kusoma fani au taasisi itakayomwandae yeye kuwa mtaalamu fulani katika maisha yake ya baadaye, na kwa namna ambayo anatamani yeye mwenyewe au kwa kushauriwa na wazazi wake au walezi wake. Hii inatokana na ukweli kwamba baadhi ya wanafunzi hawakujaza kwa uhakika taasisi au kozi kutokana na kutokuwa na uhakika wa ufaulu katika masomo yao. Ndugu wanahabari, serikali kupitia ofisi ya TAMISEMI imekamilisha zoezi la awali la kuingiza taarifa zilizo kwenye self-form za wanafunzi kwenye kanzidata ya ofisi ya TAMISEMI kama zilivyojazwa wakiwa shuleni kabla ya kuhitimu. Kwa njia ya mtandao online, wanafunzi wataweza kufanya mabadiliko ya kuchagua chuo kadri watakavyonuia ama kushauriwa. Baada ya wanafunzi kufanya marekebisho yao, kanzidata hii ndiyo itakayotumika kuwachagua na kuwapangia kidato cha 5 au kozi za vyuo. Ufaulu wao kutokana na masomo watatakiwa kuingia kwenye mfumo wa self-form utakaopatikana katika anwani ya www.selfform.tamisemi.go.tz. Maelezo ya jinsi ya kufanya mabadiliko yatapatikana kwenye YouTube video inayopatikana kwenye tovuti ya TAMISEMI, yani www.tamisemi.go.tz. Yani ina maana hapa kwamba kuna maelezo ya jinsi gani unataka kujaza. Yule ambaye hana ufahamu ataingia katika hiyo YouTube video ambayo inapatikana katika website ya TAMISEMI. Ili mhitimu aweze kuingia kwenye mfumo, itabidi kutumia namba ya mtihani wa kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2018, jina lake la mwisho, mwaka wa kuzaliwa na alama ya ufaulu aliyopata kwenye masomo utakaoulizwa na mfumo au swali lolote litakaoulizwa. Zoezi la kubadilisha taasisi litafanyika kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2019 hadi tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2019. Ina maana hapo kwamba zoezi hilo litafanyika kwa muda wa wiki 2. Ni matumaini yangu kwamba watatumia kwa ukamilifu fursa waliopewa na kubadilisha taasisi au kozi kulingana na ufaulu waliopata, ili waweze kusoma kozi au taasisi ambazo wamefaulu vizuri ama wana malengo nayo zaidi. Kwa yote ambaye hatabadili taarifa zake kwa kipindi hiki na kwa utaratibu huu, ofisi ya TAMISEMI itaamini kwamba mwanafunzi huyo ameridhika na machaguo yake ya taasisi aliyofanya hapo awali alipokuwa shuleni. Aidha, ninasisitiza kwamba kwa kuzingatia taarifa hii, kwa muda uliotolewa wa kufanya marekebisho, ni kwamba watu wazingatie taarifa hiyo kwa kufanya marekebisho ili ratiba ya kuwachagua na kuwapangia vituo au shule kwa kujieleza vizuri katika muda uliopangwa. Kwa hiyo hapa ni msisitizo ni kwamba watu watumie muda huu wa wiki 2 vizuri kuhakikisha kwamba wanachagua Kile kitu ambacho wanaona kwamba wao ndio wanatamani kwenda kukisoma. Baada ya zoezi hii na baada ya wanafunzi kuchaguliwa kujiunga na kidato cha tano au chuo, Ofisi ya Rais TAMISEMI haitapokea maombi ya kubadilisha tahasusi. Tuna maana kwamba tulikuwa na uzoefu mara baada ya wanafunzi wakipangiwa combination anaenda shule fulani ama amepangiwa anaenda chuo, wazazi wanafurika kutaka kubadilisha tahasusi ama wanafunzi wenyewe wanahangaika kubadilisha tahasusi. Kwa hiyo hii sasa ni fursa. Wale ambao wanahitaji kubadilisha ni muda huu mwafaka wa wiki mbili. Kwa yule ambaye anaonekana kwamba muda wiki mbili umeisha mpaka tarehe 15 mwezi wa 4 hajafanya lolote, ofisi yangu itaelewa kwamba mwanafunzi yule ameridhika na tahasusi yake alivyojaza akiwa shuleni. Kwa maana moja au nyingine, hatutarajii baada ya wanafunzi kuchaguliwa, aidha wale wanaondoka kidato cha tano ama wanaondoka vyuo, baadaye mtu anakuja sasa ofisini hapa kusema nataka nibadilishe tahasusi. Ninaamini jambo hili sasa ni fursa kwa wanafunzi, ni fursa kwa wazazi kuhakikisha kwamba ufaulu wake na matarajio yake sasa anayaweka katika mambo yale anayoyatarajia. Na hii imekuwa ni uzoefu katika siku za nyuma. Kuna wanafunzi wengine wamefanya mitihani yao ya kidato cha 4. Alikuwa singine anatarajia aende akafanye combination ya PCB. Lakini matokeo yalivyotoka combination ile imekataa. Lakini inawezekana kuna combination ya tahasusi nyingine amefaulu vizuri ambayo angeweza kupata fursa hiyo. Maana sasa ni dirisha sasa la kufanya maamuzi hayo. Lakini nakumbuka kule nyuma kwamba mwanafunzi mwingine inawezekana amejaza tahasusi zake, matokeo yametoka ni tofauti kabisa, japo ana ufaulu wa kwenda kidato cha tano, lakini tahasusi zimekataa kabisa. Kwa hiyo sasa ilikuwa anajikuta mtu mwingine anashindwa hata kuchaguliwa kwenda kidato cha tano ama kuchaguliwa kwenda chuo. Ilikuwa wanafunzi wengi wanakosa fursa katika eneo hili. Kwa hiyo ofisi ya TAMISEMI imeamua kutoa fursa hii kwa upana zaidi. Imani yangu kwamba wanafunzi, wazazi, walezi watatumia fursa hii vizuri kiasi kwamba vijana wao watawapeleka katika maeneo au vijana wataenda kusoma katika maeneo yale wanayotarajia. Sisitizo langu lile kama nilivyosema awali kwamba hatutarajii baada ya zoezi hili kumalizika, baada ya matokeo yameshatoka kwamba mtu amechaguliwa wapi, then anakuja hapa ofisini sasa anasema anataka kubadilisha taasisi.